TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wallahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa azimana Muhammadur Rasulullah. Salawatu rabbi wa salamun alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu bi ihsan ila yawmiddin. Ikhwatu almu'minun, enyi waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema kipenzi wetu Nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hakika tuko katika hadhara kubwa, mahala ambapo muhimu sana. Sote lengo letu tupate radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama atuingize katika pepo yake. Hilo ndio lengo na shabaha ya kuwepo mahali hapa. Nimeinuliwa kutokana na utu uzima tu ambao nilikuwa nao na kujua kwamba huyu mzazi wa mtu fulani, lakini sio katika ngazi za kiilmu, la siko huko. Kujiona vizibao hivi ni kwa ajili ya baridi baridi tu, unajiandaa kuja huku, bora ukae kizibao kidogo, baridi likija ila kusaidia. Jambo kuu, tuna ulinzi mkubwa, tunatazamwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika matazamo ambayo kama utakuwa na hisia mzuri unaweza ukaogopa, lakini kama utakuwa huna hisia mzuri huwezi kuogopa, unaweza ukajiona kwamba uko huru katika dunia. Tosheka na maneno mafupi aliposema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waja'alna al-ardha kifata ahyaa wa amwata. Mwenyezi Mungu amejalia ardhi ni kitoshelezo, alokuwa hai na alokuwa mayiti wanatoshelezwa na ardhi hii ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sisi tuliokuwa hai tukitaka ardhi kwa jambo la aina yote, ardhi inakubali kwa chochote kile, ardhi inakubali kama alivyothibitisha mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waja'alna al-ardha mihada. Mwenyezi Mungu amejalia ardhi kwa sura ya hali yenye kukubalika kwa kila jambo binadamu akihitaji basi anafanya. Lakini vile vile ardhi, kuna maneno mwenye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyatumia kwa kusema kwamba unaposoma hii sura hii kubwa inasema Bismillahir Rahmanir Rahim, idha zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha. Nilichofuata baada hiyo, waja'alna al-ardha idha zulzilatil ardu zilzalaha akhrajatil ardu wa qala al-insanu ma laha, hapo yawmaidhin tuhaddithu akhbaraha. Kumbe ardhi kadiri jinsi wewe ulivyo, ile ardhi ina rekodi matendo yako unayofanya yote, ardhi ina rekodi. Ina maana siku ya Kiyama ardhi itakuwa yenye kuzungumza kile ambacho ulichokuwa umekifanya katika mgongo wa ardhi wakati uko hai. Nenda Dumila, nenda wapi, fanya unachokitaka, fanya washarati, fanya vipi, mtukufu Mwenyezi Mungu. Lakini ikifika siku ya Kiyama ardhi itakwenda kutoa ripoti kuhusu wewe, ulifanyaje wakati uko katika mgongo wa ardhi.
Kwa jambo la kwanza, ukitazama kwa sura ya karibu karibu, ardhi kumbe inakutazama wewe kile unachokitenda. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie na kheri, tutende yale ambalo kwa kheri. Tukifika ile siku ya Kiyama, ardhi tushuhudilie kwamba bwana mkubwa ametenda matendo ambayo kwa kheri katika dunia. Ndio kitu ambacho kizuri zaidi. Juu ya kuwa kuna maelezo mengine ambayo yamekuja kwamba inna alaykum lahafidhun kiraman katibun ya'lamuna ma taf'alun. Kila binadamu ana wale malaika wawili, kiraman ya'lamuna, si utakimbilia wapi sijui, mpaka ifikia hatua wakakosa kutolea ushahidi kwa jambo hilo ulilotenda, hakuna sehemu ya kukimbia. Na kwa bahati kwamba siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatoa maelezo kwamba al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydiyahum, mikono itakuwa kwenye kuzungumza kutoa ushahidi bila Mwenyezi Mungu. Mkono yako umefanya nini? Kuna mkono mwingine haufai hata kuubusu ulipokuwa mchafu, ule kuubusu tu unakuwa na wasiwasi nao, lakini kuna mikono Mwenyezi Mungu ameijalia kheri, hata ukiishika jinsi ukiibusu kuna vitu unasikia ilivyokuwa mizuri kutokana imekamata mambo ya kheri. Na sisi Mwenyezi Mungu atujalie kheri katika haya. Lakini nipende kukumbusha jambo la mwisho, kutoka mimi sio mzungumzaji kama nilivyokuambia mwanzo, ndevu tu hizi za safari, ukiletewa hizi unaambiwa sasa bwana mkubwa, jiandae. Na sisi sote hapa haifiki miaka 100 kuanzia sasa, hii safu yote tunakuwa tushaondoka, watakuja wengine katika kudhikiri. Mimi na ndugu yangu tutakuwa tushaondoka, na vyombo watamwachia mtu mwingine, watakuja kufanya kazi. Bil asafi shadid, katika masikitiko makubwa sana, nitapokuwa natembelea tariqa hizi Malawi, wapi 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 wapi, toka huko mwanzo huko watu wa Rufiji, Sindaji, Masakwi, tembea tembea kwa kote, bado tuna kidonda kimoja inabidi kwamba tukitibu yenye umma wa Nabii Muhammad. Tariqa ndio kitu ambacho muhimu. Tariqa ndio ambayo imeshikilia adabu za waja. Wakipitia tariqa wanakuwa na adabu. Hata bwana mkubwa Sheikh Muhammad Nasr amefanya kazi ya kubeba ilmu, sio moja tu, kutoka kulia kwenda kushoto na kushoto kwenda kulia. Akafika hatua ambayo katika nchi yetu kwa ni balozi, anatuwakilisha hapa nchi za nje. Kafanya kazi katika dola hii ya Tanzania kwa ilmu yake Mwenyezi Mungu alompa. Kile alipotoka na kurudi na kwa shughuli zingine, akasema mimi nafanya kazi nyingine ya kumdhukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuelekeza waja ili watekeleze. Kwa hiyo Sheikh Muhammad Nasr tunachukua mfano mkubwa sana. Hata mkiangalia hii katiba aloiacha ina mwongozo mkubwa sana yenye umma wa Nabii Muhammad. Tulistahili sisi watu wa tarika tuwe na hospitali yetu kutibiwa sisi na wake zetu. Haitowezekana mke wa shekhe au mke wa khalifa akaenda akatibiwa na mwanamume.
Cha ajabu sana ni umma Nabii Muhammad. Wewe mwenyewe unamtukuza Mwenyezi Mungu, unakoa sana, unafanya radi sana na nini. Akiumwa mkeo anakwenda kutazamwa na kafiri wa kiume. Mama kaa hapa, wala hajui kama mke wa shekhe wala hajui kama mtu huyu mke wa khalifa. Hajui hilo. Wala kutambui kabisa. Anafanya check up na mwanaume. Wewe uko nje na tasbih yako kubwa. Khalifa mbona uko hapa? Sema mke wangu nimembeba kwa daktari bingwa amekuja, anamfanyia checking ndani. Inna lillahi. Tujinusuru katika sehemu hiyo enye umma wa Nabii Muhammad. Tusiwe na nembo tu kwa mbele, arrijalu qawwamuna ala nisa, mwanamume ndio wasimamizi wa mambo ya wanawake. Katika hapo watu wa tarika hapo tumefeli, hatuna wake zetu, dada zetu, watoto wetu wa kike wanadhalilika yenye umma. Osha muona mke wa shekhe wa tarika au muridi anakwenda sokoni. Si tunafanya hayo, lakini muangalie mwalimu wa Sheikh Muhammad Nasir, Sheikh Ali Mzaa, saa 11 alikuwa anatoka na kikapu chake wanafunzi anakwenda sokoni mwenyewe kuhudumia wake zake. Nasimamishwa gari huku gari huku, vipi shekhe anataka kupita? Shekhe anapita anabeba kikapu anakwenda sokoni. Shekhe, sisi tunafanya hayo? Basi kama utasema Sheikh Muhammad Nasir kama alifanya hakufanya, Sheikh Ali Mzaa kama alifanya hakufanya, na Mtume Muhammad hakufanya, hatukumuona Bi Aisha wala Bi Khadija wala si nani kwenda sokoni, mke wa Mtume Muhammad, haijaenda hiyo. Lakini sisi wake zetu tunakwenda wapi? Sokoni. Baada ya miezi miwili, miezi mitatu, Sheikh kaacha mke yule bwana. Mtihani. Kwa wajibu wetu tutumie sana kuokoa wake zetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie kheri, na sisi tujenge mahospitali, ni kitu ambacho muhimu sana yenye umma Muhammad. Tujenge mashule ya kusoma kuanzia chekechea mpaka darasa 7 mpaka huku, watoto wetu wamsome Abdul Qadir Jailani, wamsome Sheikh Uwesu Qadiria, wasome watasoma wapi kwa mashule katika mashule haya? Tuwe na mashule yetu yenye umma na Muhammad. Tuwe na mashule maana ile taalamu alilmu wa taalamu alilmu bisakinati walwaqar, haikuja ilmu moja tu, zote ziko halali zote. Ende hapa akasome hiki akasome hiki akasome hiki, kupiga hatua. Ndio muridi hasa kwa bwana mkubwa. Ukienda Malawi pale ukisema mtu wa tarika, kwambia njoo huku, angalia jamaa wamejipanga wale. Hawa wamejipanga muda gani? Makampuni wana magari, wana nini, wana kupenzi. Unajua kabisa mimi niko katika tarika. Kwa hiyo tusiishie moja kwa moja tu majengo kujenga kwa ajili ya msikiti na kutunga vitabu vya tawasul basi tukaishia hapo. La, tufanye kazi zingine yenye umma Muhammad. Ila umma, angalia tena tarika ya Temeke ya Sheikh nani? Sheikh Muhiddin bin Ali Mkonyogole, Sheikh Hassan Bakari. Ye mwenyewe kipindi hicho hata dakhila alikuwa anakagua, aona kanzu imekaa laini nzuri, watu wamdhukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alikuwa anafanya organization Kwamba muridi wake alikuwa anapeleka bandarini kwenda kufanya kazi, atafutia kazi, afanye kazi. Yaani muridi asikae tu hivi bila kazi. Kwa hivyo walikuwa katika dakhila, walikuwa wanapendeza yenye umma wa Nabii Muhammad. Utaona kutoka muridi ana uchungu kumuona muridi mwenzie kwamba hafanyi kazi. Walikuwa wanapenda na hivyo. Wewe Temeke pale kuna shule ya Qadiria, kuna magari niwachukua kwa peleka hadhara za Qadiria. Tusogee mbele. Tuzungumza sana tukiwa Bagamoyo, jamaa hii kwa sheikh nani hapa, kwa Sheikh Ali Muhammad nani nani. Tunasema vipi, mbona tuko hapo hapo tu? Masheikh wetu wamefanya kazi kupata misikiti na kila, sisi tunakuja sasa hivi tutabaki na bendera moja kwa moja, tufanye kazi zingine ili twarika ipate maslahi. Kuna kuombeni sana nyinyi umma Muhammad, nyinyi mko vizuri mashallah, mko kama jien Dodoma, Morogoro mko vizuri mashallah. Nadhani taratibu hizo mnazo na Mwenyezi Mungu azidi kujalia kheri. Lakini vile vile kwamba tumekuachieni kijitoto kile, mwelekezeni Sheikh mshika wangu, tumekuachia ule, mwelekeze. Akistahili kupigwa apigwe. Sawa kaka? Ambaye Sheikh, nimekuita kijana lala, apigwe, aelekezwe ili afike hatua iliyokuwa mzuri. Kijana mmempa fikra mpaka afike hatua kufanya haya, basi Mwenyezi Mungu amjalie kheri afanye zaidi. Watoto wetu, hakuna mtoto ambaye anacheza disco, anaimba rap. Nashukuru alhamdulillah. Ukimwona mwanao amesimama katika dini, wewe shukuru, piga raka mbili ya shukra kwamba Mwenyezi Mungu amenijalia, amenipa huyu na wengineo wote hawa wanamkubali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wetu Muhammad. Ujana wake angeenda kuimba yule angepata hela nyingi tu, lakini anaimba tawasul Sayyid Abdul Qadir. Kwa Mwenyezi Mungu atujalie kheri umma na Muhammad. Yangu machache ni hayo. Sheikh utania radhi sana. Bwana, huu uchache wa kiilmu, uchache huu basi ni radhi sana, lakini nakuomba sana, tumekukabidhi sana huyo kijana wanaye mjukuu wa Sheikh yule Sheikh Abud bin Khatib, mtu wa kwanza kabisa kwa tarika hapa Tanzania, mjukuu wake ni yule ni Umma Muhammad. Sisi tunapita pita pita nyuma tu, kwa hivyo muwe naye, lakini anapokosea Sheikh anapokosea ahukumiwe. Wasalamu alaykum.
Hii ni Mtoro TV.